Mheshimiwa Spika, nashukuru, na ningeomba Mheshimiwa Waziri unijibu wewe kwa sababu Mheshimiwa Mwigulu amejibu sijamuelewa. Kwa naamini wewe nitakuelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, EPC plus F. E inasimama kwa engineering, yani uhandisi. P inasimama for procurement, yani ununuzi. C inasimama for construction, yani ujenzi. F inasimama kwa funds, yani ufadhili. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna watu wanakuja ambao wana jukumu la kufanya haya majukumu mengine manne. TANROADS wanachofanya ni usimamizi. Sasa mimi nilitaka nisaidiwe kwa mujibu wa taarifa ya mkaguzi ya mwaka huu inasema hivi: masharti ya zabuni katika nyaraka za zabuni za miradi ya EPC plus F zilizochapishwa kwenye TANEPS, wazabuni walitakiwa kuwasilisha angalau mapendekezo ya wafadhili wawili wa zabuni husika. Kwa zabuni yenyewe, mtu hadi anashinda zabuni, maanake ni kwamba tayari ana uhakika wa wafadhili, ana uhakika wa chanzo cha fedha. Ndio maana serikali mkaenda mkasaini mikataba na mkasema katika 129 wamekidhi wanne. Sasa tunataka utuambie tu kiukweli kwamba kwenye hili tulikwama, kwa sababu Mheshimiwa Spika, kitu kinachonitatiza ni nini? Na sisi tunafuata hotuba yako. Ukurasa wa 36 inasema serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Hii EPC plus F sio kwani serikali sasa hivi zinatafuta wafadhili, mnatafuta mikopo kwa miradi ambayo mnaitekeleza nyie. Hii EPC plus F ilikuwa ni watu wakandarasi wanashindanishwa, wamekidhi vigezo vinne, tunawapa kazi.
Mheshimiwa Halima, sekunde 30 malizia.
Sasa kwa kumalizia, nataka tu ufafanuzi kwamba kwa maelezo ya waziri wa fedha, maana yake ni hivi: yale maneno ambayo Mheshimiwa Mbarawa alituambia mwaka jana kwamba kuna hichi kitu kinachoitwa EPC plus F tumefeli, na sasa serikali tunaanza kufadhili miradi yenyewe, kwa sababu lugha ya EPC plus F na kilichozungumzwa kwenye hotuba na anachozungumza Mwigulu ni vitu vitatu tofauti. Naomba kama waziri wa dhamana unijibu.
Haya, asante.
Usiponijibu vizuri nitashika shilingi yako, ukinijibu vizuri sitashika shilingi yako.
Mheshimiwa
Sasa nataka ufafanuzi.
Waziri, ufafanuzi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Hili ni jambo la kifedha na instrument inanitaka nilielezee. Mheshimiwa Spika, haya maneno ya Kiingereza yasituchanganye. EPC plus F ni namna hii kwamba unaweza ukampa mkandarasi akujengee hata kama ni nyumba kwa utaratibu wa material yote na kila kitu na design, wewe unamlipa kazi tu ile ya ukandarasi. Lakini unaweza ukampa akujengee kila kitu, halafu wewe unabeba mzigo wa kumlipa yeye. Sasa kinachofanyika, Mheshimiwa Lima anasema kwa nini serikali inasema inajadiliana. Sasa Halima, nakuuliza Mheshimiwa Spika, wakati tunaingia mkataba, riba kwenye soko la dunia ilikuwa kati ya 4% mpaka 5%. Tunavyoongea sasa hivi riba ziko kwenye 10% mpaka 12%. Halima, wewe ungekuwa ndio serikali ungemwambia endelea tu, kwa sababu mzigo huo utabebwa na Watanzania. Huwezi ukafanya hivyo. Serikali yeyote makini, serikali yeyote makini, serikali yeyote inayowajibika kwa wananchi wake haiwezi ikawabebesha tu mzigo wananchi kwa sababu kulikuwepo na mkataba. Sasa soko limechafuka, tunaendelea kuona kwamba hii hali si ya kudumu, itarejea katika hali ya kawaida. Kwa maana hiyo, wana wajibu ule ambao walitakiwa kuleta fedha, lakini riba zimeshabadilika tofauti na tulivyo saini. Sasa kama hivyo ndivyo sisi tukaona kwa kuwa ambavyo wanasema watapata fedha na soko la dunia limeharibika, Sisi kama serikali ambayo inawajibika tumeona ni vyema wataendelea kutafuta fedha zile, watapata katika masharti ambayo yako sambamba na yale ambayo tuliwapatia.
Mheshimiwa,
Lakini si kwamba jambo hili sasa sisi tunaenda kutafuta fedha hizo ili tuweze kutafuta kwenye bajeti. La hasha. EPC plus F itaendelea na masharti yale yale, lakini katika masharti ambayo hayawabebeshi wa Tanzania mzigo.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, EPC plus F, ikiwa serikali ndio itatafuta hizo fedha, je, watapewa wakandarasi hawa au mtafata utaratibu wa kisheria ambao upo wa kupata wajenzi?
Mheshimiwa Spika, EPC plus F, engineer anafanya hii kazi ya kudesign pamoja na kujenga, lakini financier atakuwa anapeleka fedha kwenye kulipia yale material, na kwa sababu kuna kuwepo na masharti kwenye financing ambayo yanahusisha upatikanaji wa fedha, lakini na material ambazo zinatakiwa ziende kwenye fedha. Ile fedha haiendi mfuko mkuu ndo itolewe kwenda.
Sawa, ehe, hapo hapo uliposimama. Mimi nataka tuelewane kabla sijamrejeshea mwenye hoja, sisi wote bunge tuwe tumeelewa hii EPC plus F ni nini. Kama zile fedha inatafuta serikali, zitaendaje kule moja kwa moja bila kupita huku serikalini? Na kama zinakuja serikalini, na kama zitakuja serikalini, kwa nini wapewe hawa? Si tufuate utaratibu wa kawaida wa kwamba serikali imeshakusanya fedha?
Mheshimiwa Spika, EPC plus F, ile F hatafuti serikali, anatafuta
Maelezo yaliyoko kwenye kitabu cha waziri yanaleta hiyo changamoto.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, hayaleti changamoto kwa sababu hata kwenye reli, nawapa mfano ulio hai, hata
Nakusikiliza. Huo tumeshaujua. Mheshimiwa, unacho kitabu chako hapo? Hebu leta hicho kitabu.
nimalizie kuelezea hiki Mheshimiwa Spika.
Ngoja mheshimiwa, inaonekana yale maneno hujayapata hasa yameandikwa nini.
Ninayo hotuba na mimi
Kama hayo ndio yaliyoandikwa, mbona yana tofauti na hicho unachosema wewe? Serikali inaendaje kutafuta fedha ili impe nani?
Mheshimiwa Spika, tusikilizane vizuri.
Naam.
Utaratibu wa financing, niwape mifano iliyo hai. Lot 3 na lot 4 na lot 5. Natoa mfano.
Wewe tupe hapo kwenye vitabu kwa sababu utatuchanganya na hizo loti. Tupe tu hii ya ujenzi alafu tusome. Kisha elewa tu hatuna neno. Tupe tu hayo maelezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri hapo yanamaanisha nini, alafu tunatoka hapa tunasonga.
Naisoma hiyo hiyo.
Naam.
Nasoma kipengele cha 36.
Naam.
Na msikatae kupokea mifano kwa sababu hata Yesu alifundisha kwa mifano.
Sasa mheshimiwa, wewe tupe mfano huo tunaotaka sisi. Sisi tunataka barabara zijengwe. Reli tumeshamuelewa Dr. Samia na zinajengwa. Kule hamna changamoto. Changamoto iko kwenye barabara.
Ndo ninachosema.
Haya, endelea tusomee hapo uliposema unataka kusomea.
Nasoma hivi: serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Napenda kuwahakikishia waheshimiwa wabunge kuwa dhamira ya serikali ni kutekeleza miradi hiyo ya EPC plus F bado ipo pale pale. Sasa Mheshimiwa Spika, hapa inafanyikaje? Tunatoa mandate. Sisi tunatoa mandate. Tunatoa mandate kwa yule anayefanya financing. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Lakini tukishatoa mandate, tuna engage ECAs. Mheshimiwa Spika, anaye guarantee hawa watu ni serikali.
On whose behalf, Mr. Minister? On whose behalf? Kwa sababu nyinyi wao watu mmewapa kazi na wao wameonyesha uwezo wao. Baada ya kuonyesha uwezo, ndio maelezo tuliopewa kwenye kitabu cha mwaka jana alichotusomea waziri. Sasa hapa ukitueleza kwamba serikali ndio inatafuta fedha, sisi tunaona kwa nini serikali itafute fedha ili impe huyu? Serikali ikatafute fedha, turudi kwenye utaratibu wa kawaida wa sheria zetu. Kwa nini apewe huyu? Manake yeye alionyesha ana uwezo. Kama uwezo hana, sisi serikali tutafute fedha tujenge kwa utaratibu wetu. Kwa nini tutumie hii ambayo yeye katudanganya? Haya, Mheshimiwa Waziri umeshaeleweka. Mheshimiwa Halima Mdee.
Nimsaidie waziri kwamba mikataba ilivyosainiwa, lengo lilikuwa hao mliowasainia ndo walete pesa, sio serikali ilete pesa. Sasa ngoja nikusomee kidogo taarifa ya mkaguzi afu nitoe hoja. Mkaguzi amesema hivi ya taarifa ya mwaka 2024, sababu ya kuchelewa kuanza kwa mradi ni kutokana na wakandarasi kushindwa kuwasilisha dhamana ya benki ya utendaji kazi yenye thamani ya shilingi bilioni 375.5. Maana yake ni nini? Kwamba mliingia mkataba nao, waliwaambia wana vyanzo vya fedha, mkasaini mkataba, sharti ya mkataba likataka kwamba wawasilishe dhamana ili taratibu wa kazi uanze, wakashindwa, ndio maana tumefeli. Kwamba aspect ya government funding haipo. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja. Hili jambo tulijadili kwa mapana yake, kwa sababu tunakoelekea tutapotezana. Kwa naomba kutoa hoja Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge 10 wamefika.
Tumefika. Tumezidi.
Sawa, lakini ngoja tuelewane jambo moja.
Tumefika.
Nimeshaona hoja imeungwa mkono. Subirini kwanza. Hoja imeungwa mkono. Nataka nimpe fursa Mheshimiwa Waziri ambaye ndio ametusomea hii hotuba yake ili atoe ufafanuzi wa haya maneno kabla hamjaanza kuchangia, alafu tukaanza humu ndani kila mtu analeta elimu yake, kila mtu alivyoelewa. Yaani wote tuwe na uelewa unaofanana ili tunapoingia kwenye mchango basi tujue tunachangia nini. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa ufafanuzi ambao ameutoa. Neno ufadhili kwenye kitabu nadhani ni limitation ya vocabulary kwenye Kiswahili chetu, lakini haimaanishi kwamba tunatafuta wafadhili. Ni kwamba kupitia huo utaratibu wa EPC plus F, na Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, EPC plus F ni vehicle mojawapo ya kupata financing. Kuna vehicle ya PPP ambayo nayo tunaipromote, kuna vehicle hii ya EPC plus F. EPC plus F ni pure loan ambayo unaichukua kutoka private sector kwenda kujenga barabara kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Sasa dhamira njema ya serikali ya kuchelewesha jambo hili ili tulifanye katika namna ambayo haitaturudisha kama wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, humu bungeni tulikuwa tunalalamika mikopo kausha damu. Sasa tukikopa kwa reti ambazo tukaenda tukajenga barabara, unakuta barabara ambayo tungeijenga hela kujenga kilomita 5 unaijenga kwa kilomita 1. Si bunge hili hili mtahoji kwamba kwa nini mlichukua mikopo hii? Kwa dhamira ya serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, ni njema. Tunatafuta tukope wakati sahihi kwa riba sahihi, tusije tukajenga barabara hizi kwa sababu ya presha ya kujenga barabara haraka, halafu umumu. Hata Mheshimiwa Lima jana ulijenga hoja kwamba riba ambayo imeaccumulate kama ingeenda kujenga barabara zingekuwa ni barabara kilomita ngapi? Sasa twende haraka na hii miradi ya EPC plus F, tukope kwa gharama yenye riba kubwa, halafu unakuta barabara badala ya kuijenga kiasi cha kujenga kilomita 1 katika conventional methods za ujengaji wa barabara zetu, mkopo huo unakuta yani kwenye kilomita 1, kilomita 5 ambazo zingejengwa katika riba ambayo ni reasonable, unajenga kilomita 1 kwa utaratibu wa EPC plus F. Kwa serikali tunachelewa ili tuweze kukopa katika riba sahihi, Watanzania wasije wakatuuliza kwamba mlikuwa yani mlichukua huu mikopo katika mazingira yapi. Kwa hiyo dhamira ni hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Sawa. Mheshimiwa Waziri, kwenye hii hotuba yako paragrafu inaitwaje? Aya ya 40. Kwenye haya maneno ya hapa mwisho, kwa sababu yale ndio yameleta kidogo changamoto hapo mwishoni, kabla ya aya ya 41. Sijajua kama aya zinafanana, nenda huko ukurasa wa 36 juu kabisa hapo.
Umefika? Anasema serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Hii sentensi, yani huku mwanzoni huku ilivyoenda iko haina shida, na sentensi inayofuata baada ya hapo, kwa sababu ni serikali inatoa commitment kwamba inaendelea na, yani kwamba hiyo miradi itatekelezwa, haina shida. Shida iko hapa kwamba serikali ni kama vile kwa huo huo kwamba maneno ya Kiswahili labda ni machache. Sentensi hii ikisomeka hivi ilivyo inaashiria kwamba serikali inazungumza na wafadhili ili fedha zipatikane ili miradi ya EPC plus F iweze kutekelezwa. Hiyo ndio changamoto ya hii sentensi. Sijui kama umeelewa kwa nini sentensi inaleta changamoto. Kama umeelewa, Mheshimiwa Waziri, tusaidie uweke vizuri sasa hii kwa maneno yote utakayotumia ili tutoke hapa tuvuke.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema ni limitation ya vocabulary kwenye Kiswahili. Kwa hiyo naomba nisahihishe kwamba tunaweza tukasema serikali inaendelea kuwafuatilia makandarasi walioingia mikataba ya EPC plus F katika kupata mikopo ambayo iko kwenye kiwango ambacho ni acceptable.
Haya. Hayo maneno ya hiyo sentensi atatafuta vizuri, lakini Waheshimiwa Bunge, si mmemwelewa Mheshimiwa Waziri? Nadhani tunaweza kusonga hapo. Serikali haitawatafutia watu wa EPC plus F fedha, isipokuwa inaweza ikaweka hayo mazingira ya wao kwenda kupata fedha huko kwingine. Kwa sababu kwa utaratibu wetu wa kisheria, serikali ikitafuta fedha itatakiwa ifate ule utaratibu wa kutangaza, kufanya nini ili watu waombe. Ehe, na sio kumpa huyu kwa sababu yeye aliingia mkataba kabla. Sasa baada ya kusema hayo, Waheshimiwa Bunge, nadhani tunaweza kusonga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna changamoto.
Watu jamani, si mmeelewa sentensi ile ameirekebisha mheshimiwa?
Bado kuna changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti.
Bado hamjaelewa EPC plus F?
Bado.
Haya, sawa. Basi wasimama wabunge wanaotaka kuchangia. Haya, watachangia. Watachangia wabunge wachache sana kwa sababu muda wetu umekwenda. Kwa hiyo niende na waliokuwa wamesimama ama niliowaona mimi mwanzo. Mheshimiwa Ole Lekaita, huku inabidi nigeuke nimuone mmoja. Mheshimiwa Mohamed, Mheshimiwa Mohamed Isa, Mheshimiwa Mbarawa. Haya. Haya, Mheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Profesa Mbarawa. Haya, nani mwana mama?
Mwanzo kabisa Mheshimiwa.
Hamna neno waheshimiwa, si wote tunajenga nyumba moja. Sasa hapa mmesimama wengi, kwa hivyo tukubaliane, muda wetu umekwenda. Mheshimiwa Ole Lekaita, Mheshimiwa Mohamed Isa, Mheshimiwa Profesa Mbarawa. Hapa inabidi awakilishwe na mwanamama Mheshimiwa Kunti, alafu tutafunga hoja.
Na mimi
Umesimama mwanzo kwa kuzungumza mheshimiwa. Na waona wote, mimi sina neno, tukubaliane tusonge. Mimi sina neno, tukubaliane tusonge. Maana nawaona wengi bado mmesimama na muda wetu mnauona pale. Haya, wanatosha, si ndio? Wote wamesema wanatosha jamani. Haya. Mheshimiwa Ole Lekaita.
Mheshimiwa Spika, na kushukuru na mimi niseme ndio nimesimama kwa sababu kuna mambo fulani ya kisheria sheria hapa imezungumzwa ambayo tunataka tujadili ili tuweze kushauri nchi yetu vizuri.
Mbali na kwamba hii paragraph imeleta mkanganyiko mkubwa sana, na nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa hilo, lakini alipokuwa anaongea waziri wa fedha, tumesaini mikataba tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka jana, na kwa mujibu wa mkataba kama utakuwa umeandikwa vizuri, manake riba itakuwa imeandikwa vile vile. Sasa kama imetokea mabadiliko ya riba kwa sababu ya uchumi wa dunia, hiyo mpya itaingiaje kwenye mkataba ambayo ilishakuwa negotiated? Kwa hiyo kuna issue hapa ya kisheria, unless waziri angekuwa anatuambia, kwa sababu ingeweza kuwa ni hasara ya wale waliosaini. Unless angesema kwamba hawa wanakataa kuendelea kwa sababu wanasema tunataka to renegotiate ile riba. Sasa hiyo sentence is not coming clear. Sasa tutaonekana kama hapa ati mkataba uliokwisha kusainiwa, alafu riba mpya inakuja, alafu automatically itaingizwa kwenye mkataba. There is an issue ya kisheria hapo. Lakini Mheshimiwa Spika, mikataba vile vile, na mimi ni beneficiary wa barabara hizi, tulisign na ilikuwepo muda maalum wa kumaliza mikataba hii. It's almost one year sasa inakwisha, na actually ni kama serikali inaelekea kuvunja mkataba. Kwa hiyo already we are in problems. Kama hizi delay zitaendelea kuwepo na muda unaokwenda, kwa hiyo we are likely to be sued. Kwa mimi Mheshimiwa Spika, nilikuwa nadhani kuna issue hizi za kisheria tuweke sawa ili mambo yaende vizuri. Asante Mheshimiwa Spika.
Sawa, sasa Mheshimiwa, kwanza ili wachangiaji mnaofuata, hoja ya riba haimo kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri. Kwenye kitabu cha waziri hoja ya riba haipo. Na nasema hivyo vizuri tu ili tuwe tumeelewana vizuri. Hata kama wametoa ufafanuzi hapa, lakini ile hoja ilikotokea, hoja ya riba, na kwa namna tunavyoielewa wote hapa, wewe uelewa wa kawaida, mimi sio mtaalamu wala wengine pia pengine sio wataalamu, ni jambo jipya. EPC plus F, hii hoja ya riba imekuja kwenye ufafanuzi, lakini haipo kwamba ndio jambo lililozuia hii mikataba. Amesema Mheshimiwa Waziri kwenye ufafanuzi, lakini pia na waziri amesema. Ninachojaribu kusema ni kwamba kwenye kitabu chao haipo.
Barabara haziendelei kwa sababu riba imekuwa kubwa. Nilidhani.
Wametoa maelezo hapa, nilikuwa naweka hiyo tofauti kwamba hapa ndani wametoa maelezo mawaziri wote wawili, lakini kwenye kitabu chao hayapo hayo maelezo.
Kwa hiyo ifutwe pia hiyo kwenye labda.
Mheshimiwa, uzuri watapata nafasi ya kuzungumza, nitawaita. Kwa hiyo wao wenyewe wataamua kama wafute yale ya mwanzo ama bado yanasimama. Mheshimiwa Mohamed Issa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuchangia hoja hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kwanza sisi wabunge tunatakiwa tujifahamu kwamba sisi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wale walioko kule mtaani sio kwamba hawafahamu tunachokijadili, sio kwamba hawafahamu Kiingereza kama alivyosema Mheshimiwa Mwigulu. Wanafahamu na wanatufuatilia, lakini wanaangalia kwenye system, kwenye mitandao, wanajua kila kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo lililo wazi kabisa kwamba tunapoingia mkataba, tukishindwa kumeet conditions za mkataba tunaadhibiwa. Sasa basi, tusiende mbali sana kusema kwamba soko la kimataifa, soko la dunia limeharibika. Tulikuwa na mfumo wetu ambao ulikuwa unafahamika, CPC, ambao fedha tulikuwa tunatafuta wenyewe. Hii ilikuwa tunakwenda hivyo hivyo tunajikokota. Sasa Mheshimiwa Waziri pale akaja na swala jingine CPC plus F, manake yule EPC plus F. Ni ulimi tu. EPC plus F manake ni nini? Kwamba yule contractor wetu atakuja na financer wake. Sasa tunapoingia mkataba manake ni nini? Ni kwamba yule sasa anachukua nguvu ya kushinda ile tenda.
Wale makandarasi wetu ambao wapo hapa hawana financer, wanashindwa kupata zile. Sasa mimi nashangaa kwa nini tunaenda sasa kufuatilia tena fedha mtu ambaye alisema ana fedha. Hii inaonyesha kwamba hii EPC plus F ina njia fulani ya rushwa. Hili jambo linatakiwa liangaliwe, lichunguzwe, kwa sababu sio jambo la kawaida kusema kwamba EPC plus F halafu tuseme tunatafuta fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachokisema ni kwamba tuendelee na mkataba kama ulivyokuwa mwanzo.
Aya, naambiwa hapa kengele imeshalia.
Taarifa ya Mheshimiwa Spika.
Ameshaketi. Mheshimiwa ngoja Mheshimiwa Kunti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatuchanganya. Mwaka jana Mheshimiwa Mbarawa alikuja hapa akatuambia kwa kuwa sisi kama taifa vyanzo vyetu vya mapato hatuwezi kuzijenga barabara hizi kwa pesa zetu za ndani. Kwa hiyo tunachokifanya kama taifa, tunakwenda kutangaza tupate wakandarasi ambao watakuwa na wafadhili watakaowapatia fedha wajenge barabara hizo, sisi tuje tuendelee kuja kuwalipa kidogo kidogo. Ndicho tulichoambiwa hapa na tukahakikishiwa kwamba barabara hizi zitakwenda zote kwa pamoja. Sasa leo Mheshimiwa Mwenyekiti, wanakuja na hiyo tena kigeugeu kingine kwamba serikali inakwenda sasa kutafuta kujadiliana mazungumzo na mkandarasi ni namna gani tunakwenda kutafuta fedha tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatuchanganya.
Taarifa, Mheshimiwa.
Lakini pili, ukija hata kwenye mazungumzo yao,
Mheshimiwa Kunti, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Msambatavangu.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa mchango mzuri anaotoa. Ninafikiri kwa maelezo labda aliyoeleza waziri, nichangie niongezee, ninaifeel nia yake anayoumia, lakini pia kwa sababu zile fedha hata hawa wakienda kukopa kama ambavyo waziri alikuwa amesema, still bado serikali itatakiwa iwalipe wale waliokopa. Kwa hiyo serikali lazima iwe kwenye mazingira ya kuona itakuja kulipa kiasi gani kama wamekopa kwa wakati ambao ni mbaya, interest rate ziko juu, bado na sisi tutakuwa kulipa kwa interest rate ambazo ni ziko juu. Nilipenda kumwongezea tu ifi yangu hilo.
Mheshimiwa Kunti, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yake siipokei kwa sababu sisi swala la riba, mwenyekiti, tulisha saini mkataba kwa riba iliyokuwepo tuliyokuwa tumekubaliana. Sasa swala tena la kigeugeu hapa kwamba riba imebadilika, sijui vitu gani, yani mimi mwenyekiti
Haya. Haya. Haya, kengele imegonga. Asante sana. Kengele imegonga.
nakushukuru, nahitaji maelezo ya kina kwenye swala hili.
Asante sana. Haya. Mheshimiwa Mpina atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Mbarawa. Mheshimiwa Nchemba ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya majibu ambayo yamejibiwa leo na serikali ni majibu ya tatu. La kwanza tuliambiwa kwamba miradi hii imechelewa kwa sababu ya detailed design inafanyika upya na wakandarasi, na majibu haya yako kwenye Hansard. La pili tukaja kuelezwa na mawaziri hawa kwamba 10% tunatakiwa tulipe sisi kuwalipa wakandarasi ndio waanze kujenga miradi hiyo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu la leo tena la kwamba wanatafuta financing ni jibu la tatu. Na kwa sababu mawaziri hawa wameshajicontradict kwa kila jambo na wameshafeli hii miradi ya EPC plus F, tunaomba mambo mawili yafanyike. Moja, wakiri kwamba walidanganya bunge. La pili, miradi ile ifutwe kwenye vitabu vya serikali na mikataba hiyo ivunjwe, kwa sababu kama hawa wakandarasi tulioingia nao mkataba wameshindwa kukizi takwa la kisheria la jinsi tulivyosaini nao mikataba, na leo ni mwaka wa pili sasa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, madhara tunayoyapata sisi ambao tunapitiwa na hii miradi, tumeondolewa kwenye mipango ya serikali kwa sababu sisi tuko kwenye EPC plus F. Moja, maana yake ni kwamba serikali hii Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachoomba tu jambo moja kwamba kwa sababu tunapata hasara kubwa leo, mwaka 2023 tuliondolewa, mwaka huu 2024/25 tumeondolewa.
Kengele imegonga Mheshimiwa.
Sasa bajeti hii ifumuliwe na hii EPC plus F ifutwe kwenye vitabu vya serikali ili mipango ipangwe upya na sisi tuweze kuingizwa kwenye mipango ya serikali.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Profesa Mbarawa atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Nchemba, Mheshimiwa Jenista Mhagama ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ninakushukuru sana na mimi kunipa fursa hii kuzungumzia hili jambo letu la EPC plus Finance. Mheshimiwa Mwenyekiti, EPC plus Finance kama alivyosema wenzangu, Engineering, Procurement and Construction plus F financing means ni kutafuta fedha, na wajibu wa kutafuta fedha ni wa mkandarasi. Kwanza hiyo very clear. Hiyo la kwanza. Lakini mkandarasi tunazungumza term na condition, si serikali, kwa sababu hawezi tukumruhusu mkandarasi akaleta riba ya 10%. Hatuwezi tukumruhusu mkandarasi akaleta grace period ya miaka 2 ndio tulipe hilo deni. Lazima kuna utaratibu. Na miradi yote ya EPC plus Finance si mara ya kwanza nchi kuingia. Tuna lot 3, lot 2 na lot 4. Hivi sasa toka tumesign
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
zaidi ya miaka sasa.
Mheshimiwa Mbarawa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo yasichanganywe. Hatujawahi nchi hii kutumia mfumo wa EPC plus F. Na kama waziri anayasema haya kwa maana ya kutuchanganya, atuletee ushahidi tulioutumia kwenye SGR wa EPC plus F. Hatujawahi kufanya huu mchezo huu, na utaratibu huu wa financing ulishakataliwa hapa nchini miaka yote. Waziri Mbarawa ndio kauleta hapa, katudanganya na kutapeli sisi. Sijui alikuwa na maslahi gani katika mkataba huo.
Haya, Mheshimiwa Profesa Mbarawa, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa sipokei kwa sababu EPC plus Finance sio nimeleta mimi. Hiyo ni mradi, ni utaratibu ambao duniani kote unatumika. Lazima tuelewe.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hilo la kwanza, kwa vile hatua inayofuata sasa naamini Wizara ya Fedha.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mbarawa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ulenge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru kwa mchango mzuri wa Mheshimiwa Waziri, lakini kama
Nenda tu moja kwa moja kwenye taarifa.
ambavyo amezungumza kwamba utaratibu wa EPC plus F unafanyika duniani kote. Duniani kote wanavyofanya EPC plus F. Hii F kweli analeta yule mkandarasi, lakini vigezo na masharti ya nchi husika kwenye swala la mikopo inazingatiwa.
Sasa hiyo
Kwa maana ya vipi kwamba lazima itaangaliwa.
ngoja Mheshimiwa Aisha, Mheshimiwa Mwanaisha, si ndio alichokuwa anasema waziri?
Yes.
Cha kwako cha ziada sasa.
Yani lazima itaangaliwa kama taifa kwenye masharti ya kukopesheka. At that particular moment mnakopesheka. Na nakumbuka nilichangia hapa mwaka jana kwamba wenzetu wa nchi kama ya South Africa huwa haikopi serikali bali inakopa taasisi inayotengeneza barabara.
Mheshimiwa Ulenge, unatupeleka kwingine tena. Serikali yetu, yani nchi yetu sasa hivi hatukopesheki.
Hakuna kitu ambacho ndio watuambie, labda serikali inawezekana hilo ndio sharti ambalo hawataki kuliweka wazi.
Sasa Mheshimiwa Aisha, sasa Mheshimiwa Bunge, naona jambo linakuwa linaleta na mambo mengine sasa hapa tena jamani. Haya, Mheshimiwa
Mheshimiwa
Mbarawa, taarifa hiyo unaipokea?
sipokei mheshimiwa, ni maneno yale yale ambayo alikuwa anazungumza tu hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri kwa vile utaratibu anaozungumza waziri wa fedha na waziri ni sahihi. Mkandarasi anaenda kutafuta hiyo mikopo, halafu sisi tunakaa naye kuangalia terms and condition za hiyo pesa zenyewe. Hatuwezi tukaamua.
Mheshimiwa, ngoja tukae sawa. Ni usahihi baada ya yale marekebisho kwenye ile sentensi. Tuko sawa sawa? Fedha inatafutwa na mkandarasi. Ndio umeanza hapo kwa kueleza vizuri, si ndio? Ndio.
Sahihi mheshimiwa.
Haya, malizia mchango wako.
Nafikiri kuna makosa tu kwenye hizo wording za kwenye kitabu tu, nafikiri kama alivyosema mwenyewe mheshimiwa waziri. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Halima Mdee amezungumzia performance bond. Mradi wowote wa aina yoyote lazima performance bond iwepo, kama EPC plus finance, kama EGO, GOT government sijui, kama PPP, lazima performance bond iweko. Kwa vile hawa makandarasi Kabla hatujafika huko kuleta hiyo kuchukua hiyo hela, lazima wataleta performance bond.
Ambayo ndio mheshimiwa anasema hawajaleta mpaka leo.
Bado mapema, lakini wakati ukifika lazima wataleta. Inategemea, lazima wataleta. Naamini sasa hivi bado, na wakati ukifika performance bond italetwa.
Jamani, ile mikataba hatujaipitia kujua imeandikwa utekelezaji ni lini.
Kabisa.
Labda tuliingia mikataba utekelezaji wake bado, maana wewe ndio ulikuwa waziri. Utekelezaji unaanza lini wa zile EPC plus F tulizoingia kama nchi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mkataba sasa hivi sikumbuki lini, lakini kuna utaratibu wenyewe unatakiwa kufuata.
Taarifa.
Utaratibu wa kwanza wa kufuata, Mheshimiwa Mwenyekiti, performance bond itawekwa, halafu mkopo utachukuliwa, halafu vile vile makandarasi hao wataleta design, kwa sababu design ya ile miradi inakuwa haipo, na ndiyo maana EPC plus finance.
Taarifa mwenyekiti.
Mkandarasi mwenyewe anaenda kufanya design halafu analeta.
Taarifa.
Sisi tunaipitia kama TANROADS.
Aha. Mheshimiwa Msukuma, subiri kidogo. Mheshimiwa Waziri, kama hivyo ndivyo, kwa nini tusingeambiwa kwamba hawa wakandarasi sasa hivi wako kwenye hizi hatua na sio kwamba imeshindikana, kuna sababu fulani? Yaani kwa nini tusingeambiwa wako kwenye hii engineering, hawajaingia bado procurement? Ingetusaidia sana, hata hapa tusingefika saizi. Kuliko sisi tunajua wangekuwa site, hawako site, kumbe wako kwenye engineering, alafu tutaingia procurement, alafu tutaingia construction. Yaani kwa nini hatukuambiwa hivyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mbona ingeturahisishia?
Naomba nisaidie kidogo.
Ngoja amalizie mchango wake mheshimiwa.
Naomba nisaidie kidogo.
Ngoja amalizie mchango wake. Mheshimiwa Mbarawa, au kengele ishagonga? Ah, naambiwa kengele ishagonga. Haya. Tumalizie wachangiaji niliokuwa nimewataja hapa. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Jenista, Mheshimiwa Bashungwa, alafu mtoa hoja utahitimisha hoja yako.
Mheshimiwa Spika, kwa heshima yote ya bunge lako tukufu, naomba tukubaliane. Naomba tukubaliane. Hivi vitu tunavyoongea na Watanzania wanatufuatilia ni vitu technical. Kuna technicalities nyingi mno ambazo hapa tunavyoongea tunapita juu juu sana. Na
Mheshimiwa Waziri, tuliwahi kupata changamoto huko nyuma. Wewe turahisishie kwa uelewa wetu hapa ndani. Wewe turahisishie.
kwa uelewa wetu wa kisera, moja, EPC plus F, ile F sio msaada. Sio msaada, sio kwamba ukimpata yule financier na mkandarasi wake wanaenda kujenga tu alafu wanatukabidhi wanaondoka zao. Ni mkopo. Lakini mkopo anapewa mandate, yule financier anapewa mandate ya kufanya syndication, yani kuyaalign mabenki mengi mengi hivi ili aweze kuleta fedha. Na katika kufanya hizo arrangement, Mheshimiwa Spika, serikali ni lazima ikubaliane na yule iliyompa mandate kuhusu zile technical issues za financing. Sio tu anasema nawaletea fedha na kwamba ndo ameshakubaliana na contractor alafu ndo imeishia hapo. Mheshimiwa Spika, ukienda sehemu kokote ambako nchi zimelalamikiwa kwa kujenga miradi yenye gharama za juu sana, ni pale waliposema contractor na financier wake wanatosha kuleta fedha. Kwa maana hiyo, kazi ya financier itabakia ya kuleta fedha, lakini serikali na nchi wanalazimika na wana wajibu huo wa kuhakikisha kwamba hicho kinacholetwa ni kile ambacho hakiwapi mzigo wananchi wa nchi hiyo husika. Kwa Mheshimiwa Spika, na tunatumia fursa pia ya kujibu.
Haya.
Mheshimiwa Mpina alikuwa anasema haijawahi kutokea. Sikiliza, mwanzoni wakati tunaanza kujenga reli, wakati tunatumia bajeti kabla ya financier, kabla ya contractor kupata fedha kutoka kwa financier, utaratibu uliotumika
Taarifa. Taarifa.
Ngoja amalize anachosema basi.
kujenga kwenye reli ni huu wa EPC plus F. Utaratibu huu ulikuwa mpya tu kwenye barabara, lakini kwenye miradi mingine ndicho kinachotumika.
Haya, Mheshimiwa Nchemba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza aelewe waziri anayezungumza kwamba tunachokizungumza hiyo tekniki anayoisema tuna ufahamu wa kutosha kuhusu hiyo tekniki. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo anayoizungumza waziri wa fedha, kwanza ile fedha trilioni 3.7 haiko kwenye kasima ya mikopo tuliyo approve serikali kwenda kukopa, na ndio maana kwenye vitabu vyetu vyote Tuna mikopo iliyoruhusiwa kwenda kukopa kwa maana ya bajeti ya mwaka wa fedha. Hii anayoizungumza waziri wa fedha, hii ya mikopo hii ya EPC plus F ni mikopo ambayo iko nje ya utaratibu.
Taarifa. Ametoka nje.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na huu utaratibu anaoeleza kwamba eti tulishawahi kutumia EPC plus F katika miradi ya SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli hilo analolisema, atuletee ushahidi wa hilo jambo hapa bungeni.
Ai. Mheshimiwa Waziri Dr. Nchemba, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sipokei kwa sababu Mheshimiwa Mpina anachanganya mambo. Masuala ya mikopo ambayo huwa yanapitishwa na Bunge ni ya bajeti kwa bajeti kwa mwaka wa fedha husika. Miradi hii tunayoiongelea ni miradi ambayo haifanywi kwenye mwaka mmoja. Hauwezi uka-approve kwenye bunge mradi ambao utatumia zaidi ya muda mrefu, ambao utatumia muda mrefu. Hivyo hivyo na kwenye reli tunaenda vipisi kwa vipisi, lakini fedha ile ambayo tunaipitisha inakuwa ile ambayo inapangwa katika mwaka husika. Kwa hiyo kile ambacho huwa kinapitishwa na bunge ni kile kitakachotumika katika mwaka wa fedha husika. Yeye anataka kutaja limradi lote kwa ukubwa wake kwamba halijai kuwa approved. Kwa hiyo hiyo sipokei. Na Mheshimiwa Spika, nimalizie. Niwaombe waheshimiwa wabunge.
Sekunde 10.
Taarifa mwenyekiti.
Niwaombe waheshimiwa wabunge.
Taarifa mwenyekiti.
Sasa Mheshimiwa Waziri ameomba kumalizia na
Niwaombe waheshimiwa wabunge.
Taarifa.
nimempa muda. Sasa tena anapewa na taarifa tena.
Nampa taarifa.
Haya, Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naiona nia njema ya serikali, lakini shida iliyopo, hizi harakati ambazo zinafanywa leo na serikali kuhakikisha kwamba serikali isiingie hasara, kwa nini inafanya baada ya kusaini mikataba? Maana mikataba yetu tumesha saini, ina maana tulisaini mikataba ambayo hatujui kwamba fluctuation yoyote ya riba ikitokea tutakuingia kwenye chaka. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri atuambie tuliingiaje kwenye mikataba hii ambayo fluctuation yoyote ile ya riba tunakwenda kuingia kwenye chaka leo? Tuna haya mambo yote, mjadala hii yote itakiwa ifanywe kabla tujue kwamba huyu anayekuja kujenga hii barabara fedha anazitoa wapi, finance wake atakuja na riba kiasi gani. Tukisharidhika kwamba inakwenda na viwango vyetu na kwenye standard yetu, maana tulivyoambiwa, mimi nilikuwa kwenye kamati, tulivyoambiwa huyu atakuja na fedha, mkandarasi huyu, sisi tutakachokifanya ni kuangalia, je, atajenga kwa reti ya kwetu, na je ubora utakuwa ule ule? Ndio vitu vyetu hivyo tu viwili tu, ili tutakapoenda kulipa tulipe barabara ambayo tumeijenga kulingana na kiwango chetu cha fedha. Leo hii umeshatuingiza chaka.
Aya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Mwigulu, taarifa nyingine hiyo.
Mheshimiwa Spika, na hii taarifa pia siipokei kwa sababu amechanganya mambo. Tunachosema kwanza, hatujasema popote kwamba riba zimepanda kwenye hatujasema kwamba riba zimepanda kwenye mkataba. Mkataba ule haujabadilika. Sisi tulichosema, Mheshimiwa Spika, narudia tena na naweka herufi kubwa. Tulichosema kwenye soko la dunia pamechafuka. Kwa hiyo yule mleta fedha anapata changamoto
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa, taarifa.
Mwenyekiti, taarifa.
fedha, mleta fedha.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, tunaposema kwamba mleta fedha ataleta fedha, haziko kwenye briefcase, haziko kwenye briefcase, anafanya syndication.
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Na hicho ndicho ambacho ninachokisema kwamba mleta fedha anapata challenge kwenye soko la fedha.
Waheshimiwa wabunge, asante.
Mheshimiwa Spika, nilisema
Taarifa mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwigulu, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Msukuma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mimi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti na wabunge wenzangu, ile busara yako ya mwanzo uliyoionyesha kumwambia waziri wetu wa ujenzi afafanue, kwa akili ya kawaida nadhani kuna makosa kwenye maandiko, lakini tukienda anavyosema dokta mwenzangu Mwigulu hapa,
Anachanganya mambo.
yeye mwenyewe kazungumza kwamba kule duniani uchumi umebadilika. Mheshimiwa, sio vigeni, tukienda kwa wazungu tuangalie na hapa kwetu.
Sio kazi.
Tulikuwa na wakati wa corona, tulikuwa na wakandarasi wazawa ambao walikuwa tayari wameingia mikataba, waliumia hivyo hivyo mpaka leo. Sasa kama mtu tumesha saini mkataba, mmefanya due diligence, mmemaliza kila kitu, leo katikati tena kupanda kwa dola, kuna clause ambayo mliweka kwenye mkataba kwamba tutarudi tena kukaa kujadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa busara ya kawaida, waheshimiwa wabunge, mimi ningeomba tukampa nafasi Mheshimiwa Waziri, kama kuna marekebisho hii tuje tukutane nayo kwenye bajeti kuu, Ndio tujadili hiki kitu kwenye bajeti kuu, atueleze vizuri, tumpe muda, tusimsurubu mjomba wangu hapa kwa sababu tumeshaelewa.
Unga mkono hiyo.
Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimewataja hapa kwamba kuna watu tuendelee nao, lakini nadhani wote tumeelewa hoja, eti? Si tumeielewa hii hoja? Na Mheshimiwa Halima pia ameelewa. Aya, hitimisha hoja yako Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa, mimi nashauri sentensi hapa. Kwanza haya maneno hayajawekwa bahati mbaya. Inawezekana Mheshimiwa Waziri sio wewe, labda waliokuzunguka hawajaweka bahati mbaya, kwa sababu wanataka kushift burden kutoka kwa wale waliosema wanaweza kufanya kazi kutafuta vyanzo vyao kuingiza jukumu kwa serikali. Haijawekwa bahati mbaya. La pili, nilikuwa nashauri yafutwe. Unajua kwa nini? Kifungu cha 14 cha huu mkataba ambao Mheshimiwa Mbarawa amezungumza hapo kwamba lazima performance bond iwepo. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anasema mpaka sasa hivi, mpaka Machi 2024, hawa wakandarasi saba, wakandarasi wanne waliopata jukumu la kujenga hizi barabara za kilomita 2035 wameshindwa kuweka performance bond ya 10%. Mimi nitarajia waziri atasema kwa sababu wameshindwa kutekeleza upande wao wa mkataba, tunavunja mikataba, tunaanza upya, na mkianza upya ndio mtazingatia hayo ambayo mnazungumza, maslahi ya nchi na kutokukurupuka.
Aya, asante sana Mheshimiwa.
Kwa mheshimiwa, nimalizie hii mikataba ya kilomita 2035 kwa mujibu wa maelezo ya Waziri Mbarawa wakati wanazindua, utekelezaji wake ni miaka 5. Ndio maana wanajifanya hapa hakumbuki kwa mmeingia commitment, hizi barabara zote zikamilike miaka 5. Sasa hivi mnakuja hamjui chochote, alafu nasema tuangalie watendaji.
Haya. Mheshimiwa
Mheshimiwa, nilikuwa ninaomba mimi kama nilivyosema, sina shida na waziri, ni mtu mwema, tunataka tumsaidie. Rekebisha haya maneno kwa mantiki ya kwamba tulioingia nao mkataba wameshindwa, na kwa sababu wameshindwa tutatangaza ili tupate wengine, maisha yaendelee, lakini sio kwa hizi lugha ambazo umeziweka.
Aya, asante sana. Waheshimiwa wabunge, amehitimisha hoja yake kwa sura hiyo, kwa hivyo hakuna haja ya kuwahoji, kasharejesha shilingi. Katibu, tutapitisha kwa mafungu. Tusomee mafungu katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu 98 Wizara ya Ujenzi, jumla ya fedha inayoombwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 81 milioni 407 438 elfu.
Fungu linafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba kamati yako ijielekeze kwenye kitabu cha 4 miradi ya maendeleo. Fungu 98 Wizara ya Ujenzi, ukurasa ni wa 450 na kwenye vishikwambi ni ukurasa wa 553. Jumla ya fedha inayoombwa ni shilingi trilioni 1 bilioni 687 milioni 888 714 elfu.
Fungu linafikiwa.